Huku zikisalia chini ya siku 20 kabla ya uchaguzi mkuu, wagombea wa uwakilishi wadi wa kaunti ya Busia wakiongozwa na Kennedy Odweyo na Leonard Karakacha wamelalamikia ukosefu wa ushirikiano na mgombea ugavana Sakwa Bunyasi. Wanadai kuwa Bunyasi hawashirikishi katika mikutano yake ya kampeni.
Mimi nikiwa hapa natumai naongea na naibu wa rais William Ruto. Nataka kumweleza kwamba hapa Busia hauna gubernatorial candidate anayekutafutia kura. Anapoita mikutano zake hataki hata wa UDA watu waonekane.
Na ni ukweli kwamba sitaki kuogopa kutaja, Gavana Bunyasi ametukataa kama watu wa UDA completely. Kwa mikutano zake tukiamua kuget crash tunapatiwa warning. Uza sera zako, wachana maneno ya yelo yelo, wachana maneno ya chama, wachana maneno ya Ruto.
Na hivyo
Sisi tutampa William Ruto kura, William Ruto tunamtafutia kura, lakini hapa chini hatuna candidate wa governor as of this moment.
hata hivyo, mpambe wa Bunyasi Samuel Wandera kupitia ujumbe mfupi wa simu amepuuzilia mbali madai hayo, akisema Bunyasi anaendeleza kampeni ya kunadi sera za Ruto huku akijitafutia kura. Wagombea wa uwakilishi wadi pia wamekashifu uongozi wa UDA kwa ofisi ya chama hicho mjini Busia kufungwa kwa sababu ya kodi.
Leo tunafika hapa, kila kitu imefutwa, ofisi na nini imefutwa rangi, hakuna mtu, ofisi haijafyekwa. Hasa hatujui uongozi yenye walitupatia hapa Busia inatusaidia nini kama sisi watu wa UDA.
Mmiliki wa jumba hilo Moses Waka amesema aliwafurusha kwa sababu hajalipwa miezi miwili ya kodi.
Na imebidi mimi nipake mwenyewe. Mimi sahi kama ni kudai, nadai shilingi 80,000 ya rent ya 2 months, na nadai pesa ya kununua rangi.
Benjamin Wakoli, runinga ya K24, kaunti ya Busia.